Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa wana wa Mkenya, Mjaluo original kutoka Inlu Nyanza.
Kutoka Siaya. Sio Siaya?
Mimi najua, unajua kuna vitu zingine, kuna nilisema jana na nitarudia leo pia. Kuna watu inafaa wapelekwe Mathare, wapimwe akili yao. Bado unasimama kwa kamera unapiga mtu wengi. Ati mtu anatoka Siaya, mwingine anatoka Kumbafu wewe. Hata huna adabu. Unakuja kwa kamera aje unakuja kusema hata sijui Wanga, sijui mtu. Bwana, unaweza kuwa unatoka Homa Bay na una experience yoyote kwa hiyo Homa Bay yenu. Mpaka uongozwe.
Hajaolewa.
Kwa nini? Kwani unajua kuna saa nyingine hata tufaa tuongee mbele ya kamera. Hata mwingine hajaoleka. Kuna single mothers.
Siakai single mother Siaya.
So Mr. Speaker, mimi nilisema na bado nitarudia. Hii mambo ya ukabila, hii mambo ya ukabila hii.
Hebu ni text WhatsApp, niko kwa bunge nitoka nakusomea.
Mambo ya ukabila.
Hiyo si ukabila.
Mambo ya ukabila.
Hiyo ni county.
Ati mtu wetu. Mtu wetu. Yeye from nowhere.
Hii ni ya Wajaluo, wacha tupigane.
Sasa wacha niende kwa James Aggrey Orengo na Gladys Nyawang'aya.
Bob, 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 Bob. Bob.
Mimi kama moja kababa 1 hour. Hao wote ni watu wa ODM. Tuongene tu kweli. Gladys Wanga ambaye full dress amekaa juu.
Mimi nataka kuongelea Maliaru. Mawe.
Oh, hao wabunge wote wamekaa chini. Hajavaa longi, amevaa mini, amejaa vitu. Gladys anaweza kuja kwa balcony.
Lazima iname.
Lazima bwana, tunataka viongozi.
Watu wa Siaya wanakojoa kwa balcony.
Mwenye anaweza ongea, anaweza kuja kila mahali, alitoa kitu chake anakojoa.
Watu wa Siaya ndio kwa gia.
Si ati mtu mwingine akikojoa, mwingine angalia huku ndo niko down.
Roundabout peke yake.
Mimi na support James Aggrey Orengo full.
Anaweza toa kitu kwa balcony.
Orengo walo.
Na support Aggrey mimi natoka Siaya, nitasimama na Aggrey Orengo.
Enda na yeye.
Ama nini?
Unaweza
Atafute pati yake.
kuwa kijana na una akili. Unaweza kuwa na mzee lakini uko na experience.
Very good, very good, Omosh, very good.
James Orengo ako na experience.
Information. Information.
Ya kukojoa kwa balcony.
Orengo anajua penye ametoa Kenya.
Mi mambo ya Very true.
Speaker.
Orengo amejenga nini?
So hatuwezi kuja hapa tunataka kuangalisha Orengo
Amejenga nini?
Orengo, nani?
na Gladys Wanga.
Speaker, information.
Orengo amefanya nini?
Orengo na Gladys Wanga ni kama ajali ya baskeli na trailer.
Kwa maendeleo Mosi, kwa maendeleo.
Amepigania demokrasia. Wewe usijali, watu wa Siaya wanaishi Kisumu.
Omo.
Yes, Omosh, you are right.
Nani
Omosh, you are right.
Speaker, information.
mama, I think ukiongea nilikuwa nimesema pale, nilikuwa na
Omosh uo. Hey, Omosh uo.
Speaker, nataka inform.
Wewe ongea tu, wewe ongea tu point yako.
Mosh, bwana, order order bwana, mnapigia Omosh kelele.
So Mr. Speaker,
Information iko hapa hivi.
Information.
Mtu ya Homa Bay asiongee Orengo.
Mr. Speaker,
Information.
Bwana kuja
Uingie
Information kuja kuja.
kuja.
Wewe ni Jaluo.
Member on the floor, nataka kuinform the member on the floor.
Huyo ni kama kuna point.
Kutoa hizi vitu hapa.
Very more.
ni mtu Homa Bay, mpe mtu ambaye chukua uhuru bag yako.
Very more. Nataka kuinform the member on the floor.
Sikiza information.
Chukua tisu eh.
Very more. The member on the floor, na kuna kenye nataka kujue. Kuna kenye umesema eti unaweza kuwa kijana na una akili na ukuwe na mzee. Nataka kuinform hivi. Akili kila mtu ako nayo. Hapo kwa timamu ndio tofauti. Na hiyo timamu ndio hauna.
Ana ya, Mr. Speaker, hiyo ni matusi. Hiyo ni matusi, Omosh, piga huyu jamaa.
Omosh umetusiwa. Hauna akili.
Omosh, piga huyu jamaa.
Wewe.
Hata Omosh hana akili timamu bwana.
Omosh hana akili.
Omosh, Omosh, Omosh.
Omosh hana akili.
Omosh.
Omosh hana akili bwana.
Omosh.
Omosh hawa.
Omosh hana akili bwana.
Wewe wewe.
Omosh huo.
Mr.
Hiyo language hapana.
Order, order, order.
Utaongea kesho, utaongea kesho.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Oh, I think hata ukiniangalia na mwenye ameniongelesha ni kama usiku na mchana. Mr.
Ni vitu mbili tofauti.
Speaker, unajua unaweza kuja uongee ukuje mimi almost wana inafaa hii akili yangu inapiga venye watoto wangu watafanya nini? Utangaza mshahara analala nje kama gari. I'm sorry Mr. Speaker. Wacha niende.
Wacha nikuje mambo ya
Maana nimesema hata kwa
Order, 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 order.
Hii ni huo tu. Wewe gari nyamaza.
na sahi anasema
Hii ni Masai.
Omosh, endelea hapa bwana.
ati amenona.
Omosh.
So Mr. Speaker, nataka kuongea hii mambo ya nani?
Endelea lije kama gari.
Ya Wavinya Ndeti na pesa. Serikali ya Kenya, pesa iko, si hakuna pesa, pesa iko Kenya.
Iko
Tuache kudanganyana.
Orengo cha tuwatiko nani? Orengo tieko nini?
Hebu niambie, gavana mwenye hajaenda hata moja anapatikana 600
and 70
Orengo moja ndiye alitoanga wakati alikuwa Minister of Finance, alitoa title deed fake 600
million. Hebu niambie, wale magavana wamefanya miaka 10, wameweka pesa ngapi?
fake.
Na bado tunaambiwa ati Kenya hakuna pesa, tunaenda kukopa pesa nje.
Ajui
Mimi najua na nitaongea bila woga, ukuje nishike.
Omosh wuo.
Zile pesa zilikuwa nani ya Wavinya Ndeti yako nayo, mwenye alimtuma ni William Samoei Ruto.
ni zake
Kwa nini nasema hivyo?
Very good, very good, very good. Omosh aliona, yes.
Kwa nini nasema hivyo?
Nani anasema uongo hapo?
Kwa nini nasema hivyo? Mimi najua Kenya yetu tunaibiwa. Pesa inabebwa inaenda.
Kwa magunia.
Tena kidogo kidogo, ati pesa kuna pesa.
wanaenda kukopa hiyo, wanarudisha.
Wanaendea. Wanatuletea tena tunalipa.
Omosh wuo.
Yaani mtu anakuambia anaenda kukopa pesa, kumbe hajaenda, ni pesa yako amekuendea. Tena hiyo pesa yako ulipe tena.
Times 2.
Serikali ya UDA, Raila ameingia.
Na ODM. Na ODM.
Tukiongea mbaya ati oh, tunapinga party yetu ya ODM. Ni vitu za aibu. Pesa iko. William Samoei Ruto.
Yanye.
William Samoei Ruto na serikali yake yote. Ndeni nyumbani. Msema na kazi.
Nyaka Wandayi.
Mnatupima bwana.
Pia wandayaka
Mtu mmoja peke yake, mtu mmoja, hiyo ni pesa yake na ni cash amebeba, wachana zilizo kwa bank. Cash 670 million. Pesa yenye unaweza paa kutoka hadi Kisumu. Ukianguza tu moja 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 hadi Kisumu.
Zao moja moja.
hey,
1000.
inaenda paka na magavana wanalia hawana pesa.
Hapa kuna mamia 1000.
Wavinya Ndeti
Pesa yenye hata ule Goliath wa Kangemi hawezi beba hivi.
inafaa nyongwe huyo Wavinya Ndeti.
Na bado mnatuambia ati Kenya kuna pesa.
Arayanye.
Mavijana, tuchukue kura ama takataka zote waende nyumbani.
Yes.
ID ni pesa.
ID wamepandisha ni pesa.
Waende nyumbani.
ID ni pesa.
Sasa hivi William Samoei anatuambia ati ndio upate ndio uchukue ID 2000.
Oi.
Na Rauni anatuambia kama ako mbele atatuambia nani ampigia kura.
Hii ID ni pesa tutachukua kura.
Ma Gen Z raundi hakuna ma Gen Z na kuna aluminium.
Hao hawana kura.
Alomi
Hakuna Gen Z na hakuna aluminium.
Hawana kura.
Lomenium ndio nini sasa?
Wanaitwa millennial.
Ambia kweli bwana.
Millennium bwana. Omosh ni millennium.
Nani mtu wa nani mtu wa Ososudi, acha niongee.
Millennial bwana.
So Mr. Speaker, serikali ambayo inakuja mavijana, serikali ambayo ama serikali
Millennium, millennium. Hey.
Hey!
ambayo
Hey.
Amba.
serikali ambayo inakuja,
Ambacho
Sema tu amba.
tuachane na mambo ya ukabila, wacha kuangalia mtu wako
Ambacho
bora tu William Samoei Ruto na timu zake zote nyumbani.
Oh, Obiero.
mapema ndo best.
Wewe chukua kura, piga,
Sawa sawa.
utuachie sisi kama Gen Z
Oh, mtu wa maana.
kura ambacho.
tulinde hiyo kura yetu.
Songa songa.
Raundi ya kura kuiba kura. Asante sana.
Homa Bay.
Na si mheshimiwa silikuwa mimi. Mdosi silikuwa mimi.
Tulia. Wewe uko na tangazo? Uko na tangazo?
Eh.
Yeah?
Eh. Si tangazo tu, mimi siongei.
Tangaza hiyo. Yeah, acha songa songa na anamaliza anaomba tunaenda.
Anatangaza tu alafu. Yeye anamaliza.